Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya Singida Black Stars. Simba ambao walikuwa ni wageni wa mchezo wamefanikiwa kuondoka na ushindi kwa goli la kwake Fabrice Luamba Ngoma ambalo limetokana na mpira wa kona ambao ameupiga Jean Charles Ahoua, lakini hadi dakika 90 zinatimia ndo goli pekee ambalo limewafanya Simba ondoke na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Ambangile ameandika yafuatayo: kipindi cha kwanza kuna timu moja ilikuwa inacheza kwa kutumia vichwa vyao zaidi ambao ni Simba Sports Club, na nyingine walikuwa wanacheza kwa hisia zaidi, akimaanisha hawa ni Singida Black Stars. Maana yake mwenye matumizi ya kichwa zaidi anafanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis muda mwingi walikuwa maeneo ambayo Camara na Gego walikuwa hawawaoni nyuma yao, na ndio maana mabeki wawili wakati wa Simba na viungo wao wawili Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma walikuwa wanawapata mara kwa mara kwa pasi za mbele. Baada ya hapo ilikuwa imebaki kwa Simba jambo moja, maamuzi sahihi wakiwa na mpira maeneo hayo. Namba mbili, ransi nzuri ambazo mara kadhaa Stephane Desse Mukwala alifanya ili kuwatoa katika nafasi zao Anthony pamoja na Kennedy kufungua spesi kwa wenzake. Tatu, shooting sahihi, lenga lango kuona nini Metacha atafanya. Kama ulisikia sauti ya kocha Ramadhani anamwambia Kennedy toka nyuma, kwamba timu ilikuwa chini sana kiasi kwamba hata mipira mirefu wakipiga Singida second balls zote wanashinda Simba. Kwa nini? Kwa sababu kuna distance kubwa sana baina ya mstari wao wa ushambuliaji na viungo walinzi, na hii inatokea sana kama mabeki wakati wote wapo chini sana, maana yake ngumu hata viungo kuhama na fullbacks kusogea juu. Kipindi cha pili Singida Black Stars waliamua kucheza mpira hasa eneo la kiungo na walinzi wao. Namba moja Anthony na Kennedy walianza kusogea juu zaidi na kuanza mpira chini. Namba mbili Gego na Camara walianza kushinda mipambano yao na kupasia mpira maeneo sahihi. Yapi hayo? Tatu, kwa mchezaji wao bora akiwa na mpira, huyu ni Bada na wings zote mbili. Hii ilifanya Simba kuanza kukabia chini ili kufunga space. Simba dakika kama 20 za mwisho na hata sabu ya Shamo, unajua kabisa tunalinda uongozi wetu. Jambo la kwanza, box defending nzuri. Jambo la pili, golikipa mzuri, anamzungumzia Musa Pinpin Camara. Jambo la tatu, kana mpira kwa viungo wakiupata na sio kuutupa haraka. Not kufunga mipira iliyokufa inahitaji kwanza mpigaji mzuri wa mpira. Hiyo anampa big up sana Jean Charles Ahoua. Tunafahamu kitu ambacho Jean Charles Ahoua amekifanya, lakini ukitazama pia asilimia kubwa ya mipira iliyokufa ambayo asilimia kubwa ya magoli ya Jean Charles Ahoua pamoja na asisti zake nyingi zimetokana pia na mipira iliyokufa. Noti ya pili, bato nzuri Kibu Dennis pamoja na Ande. Noti ya tatu, Camara anawapa confidence Che Malone pamoja na Brazaki Hamza. Noti ya nne, Yusuf Kagoma pora mipira, achia mali hatari. Noti ya tano, nafasi mbili nzuri kwa Elvis Rupia japo hakuweza kuzitumia. Noti ya sita, Bada ndio funguo wa Singida Black Stars wakiwa na mali. Noti ya saba, Ngoma ukiacha goli lake kazima sana pale katikati, good performance. Full time Singida Black Stars 0, Wekundu wa Msimbazi Simba 1. Lakini ukitazama pia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka na alama tatu hadi hivi sasa Simba wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 15 na wakiwa na pointi zao 30, wakiwa na pointi zao 40 hadi hivi sasa. Yanga nafasi ya pili michezo 14 pointi 36. Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36. Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 15 pointi 33. Tabora United wakiwa na pointi zao 25 michezo 15 wako nafasi ya 5. Fountain Gate FC nafasi ya 6 michezo 15 pointi 20. Mashujaa FC nafasi ya 7 michezo 15 pointi 19. JKT Tanzania nafasi ya 8 michezo 16 pointi 19. KMC FC wako nafasi ya 9 michezo 15 pointi 18. Coastal Union FC nafasi ya 10 michezo 15 pointi 17. Namungo FC nafasi ya 16 wamecheza michezo 16 Namungo wakiwa nafasi ya 11 na pointi 17 pia. Dodoma Jiji FC nafasi ya 12 michezo 15 pointi 16. Tanzania Prison nafasi ya 13 michezo 16 pointi 14. Pamba Jiji FC nafasi ya 14 michezo 16 pointi 12. Kagera Sugar nafasi ya 15 pointi 10, michezo 15 pointi 11. Ken Gold nafasi ya 16 wakishika mkia michezo 16 wakiwa na pointi zao 6. Hivi ndivyo namna ambavyo ulivyo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kujihakikishia alama tatu muhimu mbele ya Singida Black Stars. Simba ambao wamejikusanyia hadi kufikisha alama 40 na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mambo yameonekana kuwa mazuri kwa upande wao katika michezo mitatu mfululizo mara baada ya kutoka kunako michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitazama Simba wamerejea na kasi nzuri hadi hivi sasa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba hadi hivi sasa wamepoteza mchezo mmoja na pia wametoa sare mchezo mmoja dhidi ya Yanga, lakini pia dhidi ya Coastal Union Wanamango Shimara. Baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kujihakikishia alama muhimu katika michezo yote ambao wanakutana nao, lakini Simba pia ndio timu ambayo imeruhusu magoli 5 tu hadi hivi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika mbio za ubingwa unaitazama vipi Simba? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.